Yanaleta TAFRANI, mahitaji ya moyo, ona sasa yanaleta TAFRANI. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani kwa mama, penzi gani tamu kwa shemeji. Ona hakuna raha, ni mateso hayana raha, mali ulizo nazo.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana rafiki yangu. Bantu.
Kuna nini hapa?
Mama tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Hatupo naye mama.
Mamangu.
Yeah. Pole Bantu. Pole sana Bantu. Bantu, sikiliza nikwambie kitu kimoja Bantu. Naomba ujikaze usilie mtoto wa kiume.
Mamangu, mamangu, mimi ndo
Nisikilize Bantu, nisikilize basi Bantu. Bantu, nisikilize nikwambie kitu. Hapa nyumbani ndo kila kitu rafiki yangu. Endapo kama ukiendelea kulia, hakuna kitakachofanyika. Pole Bantu. Pole. Pole Bantu. Twende tu Bantu.
Karibu sana. Hapa ndio nyumbani kwangu.
Asante sana.
Kuna swali nataka nikuulize kama hutojali.
Karibu.
Umeolewa?
Ndio.
Nilijua tu. Kwa sababu haiwezekani mrembo kama wewe ukawa hujaolewa. Ni nadra sana kitu kama hicho.
Mimi mbona wa kawaida sana Mr. Prosper.
Sawa. Lakini kila shetani na mbuyu wake. Mimi jicho langu ndo limekwama Sio siri. Nahitaji niwe mwizi anayekumiliki.
Unamaanisha nini?
Halo? Vipi? Anasemaje blaza?
Anasema yuko kwenye kikao, kisha amekata simu.
Mwandikie message. Alafu mwambie kila kitu, usimfiche chochote.
Kiukweli, nafsi yangu taswira ya sura yako haijatoka kichwani kwangu. Hivyo nahitaji niwe na wewe ili nikuonyeshe mapenzi ya kweli, na nakuhakikishia hutajuta mpaka mwisho wa maisha yako.
Mbona umebadilika Mr. Prosper? Kuna tatizo?
Hapana, ni watu tu wanatuma message wanaomba msaada.
Oh.
Sikiza Joakim, mpenzi wangu, hilo jambo unaloliwaza haliwezekani na halitakuja litokee. Mimi ni mwanamke ninajitambua, sihadaiki na pesa, na ningekuwa na tamaa wale wanaume wa pale ofisini wote ningeshawavulia nguo, maana wananihitaji.
Ndiyo Bwana Prosper, vipi shughuli zako kwa ujumla?
Shughuli zinakwenda vizuri sana.
Hilo ndilo jambo la msingi. Haya, mpya, maana umenisisitizia sana tuonane.
Kwanza nimefurahi sana kupata nafasi hii ya kuongea na wewe ana kwa ana. Maana mara nyingi sana tumekuwa tukiongea tu kwa simu, lakini kwa fursa hii nimefurahi sana.
Ni kweli kabisa, ndio maana umenisisitizia sana, muhimu tuonane. Haya, hebu tuende kwenye kusudio.
Leo nimepata message kutoka kwa bwana mdogo kwamba mama amefariki.
Pole sana.
Asante sana. Sasa tunafanyaje?
Achana nao. Wewe endelea tu na shughuli zako.
Bwana mdogo anapiga simu. Sasa nampa jibu gani?
Nimekwambia achana nao. Au umesahau miko yetu? Hakunaga maiti inayotupwa barabarani. Atazikwa tu hata wewe usipokuwepo.
Shangazi, mimi na mwenzangu tuna tatizo kidogo. Na nimejaribu kumwomba msamaha kwa njia tofauti tofauti, imeshindikana. Hivyo nikaona nije kwako sababu hakuna mtu mwingine anaweza kunisaidia. Naomba unisaidie niweze kuzungumza na Damari.
Taarifa zako zote ninazo. Hata mimi nilikuwa natafuta namna ya kuonana na wewe. Lakini imekuwa vizuri sana umejitoa mwenyewe. Mimi nilikuwa najua ni kijana mstaarabu, mwenye busara, mwenye heshima. Kumbe ni kijana mshenzi. Tena mshenzi sana.
Shangazi, kama maelezo tunayotoa juu yangu si ya sahihi. Shangazi, mimi ni kijana ambaye napenda amani. Na ni kijana ambaye ninaheshimu kila rika. Na niko hapa kwa ajili ya kukiri makosa yangu. Mimi Damari nampenda sana. Na ujue kuwa mimi ni binadamu sijakamilika. Damari mimi nampenda sana shangazi. Na unajua kuwa ndio mwanamke wa maisha yangu. Shangazi, mimi ni kijana ambaye napenda amani. Na ni kijana ambaye ninaheshimu kila rika. Na niko hapa kwa ajili ya kukiri makosa yangu. Mimi Damari nampenda sana. Na ujue kuwa mimi ni binadamu sijakamilika. Damari mimi nampenda sana shangazi. Na unajua kuwa ndio mwanamke wa maisha yangu. Naomba uniombee msamaha.
Umefundwa? Naomba utoke. Fanya haraka.
Shangazi, nakuomba.
Mimi shangazi yako. Unisikii? Naomba usimame uondoke. Fanya haraka bwana. Mwanzo na mwisho kuona hapa. Eti shangazi yako. Utakuwa na shangazi lilikosa adabu kama hii.
Mahitaji ya moyo ona sasa yanaleta tafrani.
Taji ya moyo, ona sasa yanaleta tafrani. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani